Lakini kwa kutumia utamaduni huu na Utanzania huu, unajua. Lakini watu wengi sana hufikiria tu kwamba kila ambacho kinafanywa vizuri zaidi si cha hapa. Kwa hiyo hii dhana inabidi tuiondoe, na namna ya kuiondoa pekee ni hii, ni namna ambavyo tunafanya. Kwa mfano, mjomba, ukimwangalia mjomba sasa hivi popote pale ukiendapo duniani unamjua kabisa kwamba yule ni mjomba, kwa sababu tayari kashakuwa na identity yake. Nchi zingine, hasa nchi za Ulaya kwa mfano, Tanzania haifahamiki. Kama mtakuwa mshapita pita nchi kama hizo, Tanzania haijulikani kabisa. Tanzania inajulikana kwa kutaja vitu vitatu. Ninazungumzia kabisa kwamba na experience, sio kwamba nasema tu kitu ambacho nakisikia. No, mimi mwenyewe nimeenda pale na nimekuta nikijitambulisha nikiwa kama Mtanzania, ninakuwa kama vile sijulikani. Mpaka nihitaji vitu vitatu, utaje Masai, Ngorongoro, Kilimanjaro, ambayo bado still pia Kilimanjaro ni changamoto kwa sababu most of people wanafikiri kwamba Kilimanjaro uko upande wa Kenya. Sasa hii dhana nani anaivuta? Tukiwa tu tunaisubiria serikali ifanye yenyewe, sidhani kama itakuwa tunafanya jambo nzuri. Kwa hiyo kwa namna hii na kupitia matukio kama haya, ninafikiri kwamba ni fursa nzuri kwetu sisi vijana, lakini ni fursa pia kwa utamaduni zetu, lakini ni fursa pia kwa Watanzania kwa ujumla, na ni fursa kwa nchi yetu pia kuitangaza. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa ambacho kinachoendelea leo, na yeah, I'm so happy. Tutapush zaidi. Mimi sio mzungumzaji sana, lakini nafikiri kwamba ni mtendaji mzuri sana. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutaipeleka mbele zaidi, na tutaipeperusha bendera ipasavyo, na mtaiona hiyo festival itakavyokaa. Kwa hiyo nashukuruni sana. Yeah, asante sana.
African Boy Jux ni moja kati ya wasanii ambao wanasupport hiki. Kama tulivyosema kwamba lengo ni kukuza nchi yetu. Tumeanza na Wamasai kwa sababu tumeiweka mbele kama ni kabila ambalo linajulikana duniani sana leo tukia Tanzania. Kwa African Boy ni brand ambayo inakuwa kubwa sana duniani. Inavaliwa sana Afrika. Yaani African Boy sasa hivi sio brand ndogo. Unapoongelea African Boy ni brand kubwa sana ambayo inatokea Tanzania, ambayo Jux anafanya vizuri sana kwenye swala la mavazi. Tumeongelea swala la fashion. Kutoka kuna swala la fashion kama mnavyoona wasanii wetu wamevaa mavazi mazuri ya kuvutia. Kwa maana yake kwamba lazima utagusa swala la fashion kwenye hii Masai Festival. Kwa maana yake Jux yeye ni mmoja kati ya wadau ambao wanafanya mambo ya mavazi na mambo ya fashion. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wadau ambao tuko naye pamoja kwenye hili jambo. Yeah.
Balozi.
Na ni balozi pia. Yes. Kwa taratibu za kuweza kujua gharama na namna ya kuweza kuingia tutajua mbele, kwa sababu leo hii ndo tumeweza kutambulisha mabalozi na kuweza kupata even the sponsor aweze kutambua nini ambacho kinakuja, kwa sababu lazima tushirikiane na wadau ambao ni makampuni, kwa maana kwamba makampuni yanasapoti vipi kukuza utalii wa ndani. Lazima tuangalie makampuni makubwa na madogo yanasapoti vipi kukuza utalii wa ndani. Kampuni yangu mimi sio kampuni kubwa, ni kampuni ya Mtanzania 100% ambayo lengo kuu tunajaribu kupenda vya kwetu. Ndio maana nasema kwamba tujaribu kupenda vya kwetu, hakunaga mdogo wala mkubwa, lakini tunajaribu kuangalia tunalenga kitu gani. Tunalenga kukuza tamaduni zetu, tunalenga kukuza utalii wetu, tunalenga kutanua wigo wa nchi yetu. Kwa maana kwamba kama mnavyoelewa, rais wetu ni mwenyekiti wa SADC. Kwa tunaungana naye pia tukiangalia kwenye hichi kitu cha SADC ni rais wetu anafanya vitu vikubwa. Kwa tunaungana naye pia katika hali ya kusapoti kupenda tamaduni zetu na kuweza kushirikiana na wananchi na wasanii pia kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Tungependa mabalozi tutoke hapa hapa Tanzania, ila itakapofanyika hizo festival, wakati wa kufanyika hizo festival, labda tu tuombe bosi wetu awaalike tu kama wageni waalikwa waje waone Tanzania tunafanya nini, tamaduni zetu zikoje, wapeperushe kupitia sisi, lakini tusingependa wao watutangazie sisi utamaduni wetu. Yeah.
Kwa kuongezea hapo, huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako. Lazima utoke kwako ndo uende kwa jirani. Yaani huwezi kutoka kwa jirani afu ukaenda kusema nenda kwa jirani. Ah ah. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako.
Kwako.
Kwa hiyo tuanze kwanza kutengeneza nyumbani kabla wa nje.
Sawa sawa.
Umeona? Sisi wenyewe tukishajiimarisha tukapata nguvu vizuri, wengine wanaweza wakaja kualikwa kama mabalozi wengine ambao watuwakilisha kwenye nchi zao.
Sawa sawa.
Kama wameamua kutangaza utalii wa Tanzania. Hatukatai watu, lakini lazima tuwe na cha kwetu. Wanasema tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu.
Kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani, tutakuja kusimama.
Nashukuru sana. Cha kumalizia ni kwamba milango ya sponsor iko wazi. Kuanzia sasa hivi tuko tayari kushirikiana na sponsor yoyote atakayejitokeza. Tuko tayari kushirikiana naye kuweza kufanikisha hili jambo likafika mbali. Na pia napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika kwenye jambo kubwa kama hili na kuweza kuona mabalozi wetu. Tunategemea support yenu kubwa sana kama waandishi, kwa sababu nyie ndio mnaweza kutoa taarifa kwa wananchi na kuweza kuelewa nini kinachoenda kutokea. Kwa hiyo tunaomba waandishi muweze kutusaidia kwenye hili, kwa maana kwamba bila nyie hatuwezi kufika huko ambapo sisi tunategemea kufika.
Tusaidie.
Asanteni sana.